Na mtazamaji, sekta ya uvuvi na uchumi wa bahari kaunti ya Mombasa imepigwa jeki baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kupeana awamu ya pili ya msaada wa kifedha kwa vijana na kina mama ambao wanaendesha miradi hiyo katika sekta hiyo. Na kwenye sherehe za utoaji wa hundi ya kima cha shilingi milioni 111 katika eneo bunge la Jomvu, maafisa wakuu wa kaunti Mombasa wakiongozwa na gavana Abdulswamad Nassir walivishukuru sana vikundi hivyo kwa kuja na fikra ya malengo ya kuimarisha uchumi kupitia miradi mbalimbali kwa jamii. Wakati huo huo, kaunti ya Mombasa imedokeza kwamba itapeana hatimiliki kwa wakazi 1041 katika maeneo ya Jomvu na Miritini baada ya mipangilio hiyo kukamilishwa na maafisa wa idara ya ardhi wa kaunti hiyo.
Mimi ombi langu ni kusema tushikaneni pamoja, tufanye kazi na mambo ya uchumi wetu wa Mombasa upate kuimarika. Kina mama wenzangu, tuamkeni. Hapo kitambo tulikuwa nyuma sana katika mambo hususan ya blue economy. Tulikuwa tumeachiwa tu kukaranga samaki, lakini katika hizi value chains, katika ile miradi, jamani, tujihusisheni vilivyo.
Jambo liloshinda miaka nenda miaka rudi hapa, ikiwa ni hatimiliki za ardhi. Anong'oneza hapa, anaambia alikuwa anasubiri date kutoka kwako. Leo gavana badi oye, leo gavana yuko hapa atoa mamilioni, deti shampa hapa hapa kwenye kiti. Jumamosi ijayo Mikindani twawapa hati miliki zao za ardhi katika sehemu hii ya Mikindani.
Sasa mimi leo niko Jomvu, lakini hii program nitazunguka Mombasa nzima panapo majaliwa, na kibibi mutapanga na chief officer mpange hii program kinini, ili tuweze kuingia katika constituency zote, ili watu wa Mombasa wajue ya kwa hatukufanya haya mambo kaini, hatukufanya haya mambo kuwa tumependelea. Hata staff wa Blue Economy, congratulations to all of you in record time. Wali convert BMU zote sasa hivi ni cooperatives. Na hivi tunavyoongea, waziri wana negotiate pamoja na waziri wa finance, tumeweka milioni 100 ambayo itakuwa ni revolving fund. Hii pesa haitotumika ati kwa vikundi vingine vovote, itatumika kwa BMU zetu peke yake. Tunataka vijana wetu waanze kusoma mambo ya uchumi sawati, blue economy. Tutakuwa na senta yetu wenyewe ili watoto wetu wasitoke hapa waseme wanaenda South Africa, wanaenda Dar es Salaam. Kwa nini? Kwani bahari yetu ina chumvi aina gani ya kuwa hatuwezi kusomesha watoto STCW hapa? Na Mombasa itakuwa katika mstari wa mbele.
Na wakazi wa Laikipia wameonywa vikali dhidi ya kununua nyama ambayo haijafanyiwa ukaguzi.